Sijakataa, lakini mwisho wa siku baba mkwe sasa ndo aliofanyiwa vitu vyote. Kwa hiyo pia naye ana maamuzi kwa upande wake. Kama
Jiwa wa Ashura au Shu, tupige stori mbili tatu. Mambo vipi?
Salama za siku mbili tatu.
Ziko poa kabisa. Sema nini, tumekutoa kazini, lakini tunashukuru kwa ushirikiano ambao umetupatia.
Asante.
Sasa vipi labda mipango ya ndoa yenu ya wewe na Ashura?
Mipango iko pale pale.
Iko pale pale, inaendelea fresh.
Mipango inaendelea. Shughuli zinaendelea kama kawaida.
Sasa kuna hili swala ambalo mpaka saizi Ashura bado hataki kumsamehe mama mkwe wako, wewe unaonaje?
Tumezungumza sana hilo swala, sema tu ameamua si kukaza. Sema shida, anasema yeye ni mzee.
Ameamua kukaa, anasema baba mkwe ndio inakuwa changamoto kidogo.
Baba. Shida ni kwa baba. Nataka baba akikubali maana yake naye ndo atakapo.
Atapokubali.
Sasa mzee mwenyewe naye ndo hivyo, hasemi tamko lolote mpaka sasa hivi.
Hajasema chochote mpaka sasa hivi.
Hajasema chochote mpaka sasa hivi.
Sasa kuna shemeji yako niseme, ambaye labda tuseme ni mdogo wake na Ashura, unamfahamu?
Nani?
Ana, unamjua vizuri?
Namjua. Namfahamu, si namjua. Hivyo.
Ndio maana kwa mara ya kwanza tumekuhoji, nilikuuliza kwamba wewe Ashura unamshauri vipi, na kwa upande wako wewe ni nini ambacho unakiona juu ya swala hili? Sasa yeye amekutuhumu yeye moja kwa moja wewe kwamba wewe ndio sababu, baba mkwe wako sio sababu ya Ashura kutomsamehe mama yake. Amekutuhumu wewe,
Mimi nimefanyaje yani?
yaani kwamba wewe ndiye unayemdanganya Ashura au unayemshauri Ashura asimsamehe mama mkwe wako.
Yaani mimi ndo nimemdanganya. Yaani okay, nimekuelewa. Kwa hiyo tuma zote zimerudi tena kwangu.
Yaani hayo ni maneno ya Ana. Sasa sisi tulitaka tujue kwamba je, ni kweli wewe kama mme mtarajiwa ndiye ambaye unasababisha hili?
Sasa mngemuuliza wakati mama anamtelekeza mtoto mimi nilikuwepo?
Sio kumtelekeza. Yeye anachodai ni kwamba wewe ndiye unamshauri kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu kubwa sana ya kumshawishi Ashura amsamee mamake, lakini wewe unamshawishi Ashura ashindwe kumsamee mama yake.
Sasa Ashura anamtaja baba.
Lakini Ana amekutuhumu wewe.
Mimi sio baba, sasa anamtaja baba. Yaani hapo maana yake baba, yani kwa namna hiyo, kwa maelezo ya mwenyewe Ashura, asilimia kubwa anataka baba akikubali. Maana yake nenda hapo kubali. Hajasema kwamba mume wangu mtarajiwa akikubali na mimi nitakubali. Kasema baba akikubali na mimi nitakubali. Sasa hapo mimi ananituhumu kwa kosa gani? Kwa sababu mimi sio babake. Ingawa mimi babake ningesema kweli labda mimi naingilia hapo. Lakini mimi mwisho wa siku sio babake. Na mimi wakati ya vyote vinatokea mimi sikuwepo. Kwa hiyo mimi naingiaje?
Na yeye kwa maelezo ya Ana anasema kwamba wewe labda, yani Ashura ni kivuli tu cha kwamba ni baba, lakini anasema nguvu kubwa inatoka kwako kwamba wewe ndio unamshauri vibaya.
Siku zetu ulinifuata, nilisema kitu chochote kibaya?
Haujasema, ndio maana tulitaka kujua labda kiundani, labda kwamba kuna ukweli wowote.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu mmoja anatamani wamsamee mama tupate gari tuendeleze maisha mengine.
Sio kweli. Na wewe mwenyewe unatamani gari.
Natamani kwa sababu mwenyewe na leseni. Ile gari tukilipata maana yake maisha mengine yafanyaje, yataendelea.
Yataendelea.
Yeah, kwa hiyo mwenyewe natamani sana mama wamalize na mtoto wake tuchukue gari.
Mtazamaji, kwa kile ambacho anasema mume mtarajiwa wa Ashura, kwa kile ambacho anasema kwamba yeye hajamkataza Ashura apatane na mamake, yeye anamsapoti Ashura apatane na mamake, hamkatazi. Kwa hiyo yeye mwenyewe analitamani gari. Kwa hiyo zile fikra ambazo zilikuwepo kwamba mume wake na Ashura ndiye sababu, sio kweli. Kwa hiyo labda gari mkiipata, wewe utafanyia mambo gani? Kwamba utaacha bodaboda au inakuwaje?
Ile gari si ya familia, ingawa kwamba kadogo kadogo kama ka taxi unaweza tungefanyia biashara. Lakini ile pale ya familia boda boda kwa sidhani.
Lakini mnaweza mkabadilisha usajili ikawa ya biashara.
Yuko kuna taxi ambazo ni za zile za Alphard.
Zipo.
Basi tutafanya.
Hata ukitaka kurequest zipo, kwamba zinakuwa zinachukua watu kwenye masherehe, kwenye manini, zinakuwa zinafanya hivyo.
Zinafanya zile, nishakuelewa. Sawa, itawezekana pia, si biashara.
Ni biashara.
Ni biashara ya.
Wewe Ashura unamchukuliaje? Kwa mfano akamsamee mama yake na akapewa hiyo gari, wewe unahisi Ashura atakuthamini? Kwa sababu wengi wanaona mwanamke aliyefanikiwa ni mwanamke mwenye dharau. Wewe unahisi Ashura akiwa na Gari, atakuthamini wewe kama mume?
Kwa watu tulikotoka mimi sidhani kama anaweza katokea hayo. La japo hatuwezi ambaye hatujui, lakini sidhani.
Hauzani kama itakuwa hiyo.
Sidhani tumetoka mbali sana, japo anasema usimbetie mwanamke, lakini sidhani.
Sawa. Na wengine wanasema maji hufata mkondo, kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Wanadai kwamba Ashura atakuja kubadilika, atakuja kukusaliti kama alivyosalitiwa babako mkwe, kwamba wewe unaingia kwenye familia ambayo ni familia mbovu. Wewe hilo unalionaje?
Kusema cha ukweli, mwisho wa siku pia ni akili ya mtu. Sidhani, yani sina uhakika huo kwa ambavyo namfahamu, yani ambavyo tumekuwa naye kwa kipindi, ni ambacho kipindi nimekuwa naye, sidhani kama vitu vinaweza vikatokea. Naona tu ni mtu fresh tu. Toka mwanzo nimekwambia ni mtu tu mzuri, ni mtu mzuri, mwanamke mzuri, ni wife material kabisa.
Ni mtoto mzuri. Ni wife material kabisa.
Kabisa. Kabisa, 99% moja tunamwachia Mungu kwa sababu ya.
Huwezi kujua ya wanadamu.
Lakini 99 ni wife material.
Na watu kwenye mitandao yetu au kwenye chaneli zetu wamekusifia sana, wamesema ni una busara sana, unafaa kuwa mpatanishi wa familia. Sasa wewe unalionaje ili ukaplay part kubwa ukajaribu kumshawishi, kwa sababu tayari wewe una uwezo wa kumshawishi Ashura. Kwa nini usijitahidi labda kuongea na Ashura ajaribu kumsamehe mama?
Kama nimemwambia mwanzo, nilijaribu kuongea naye sana, lakini hata yeye mwenyewe pia nikiwa naye huwa anasisitiza sana kwamba kwa sababu aliyomfanyia mama, aliyomfanyia babake sio mazuri. Kwa hiyo anatamani babake akimsamehe mamake na yeye ndo atakuwepo willing kwa kumpokea mamake kama mamake mzazi kwa mara nyingine. Kwa hiyo sio kama simshauri, namshauri sana. Pia nashindwa kuingilia sana kwa sababu baba mzazi na maisha baba mkwe yupo. Kwa hiyo siwezi nikaingilia kiivo, japo tunaweza nikatoa kiushauri kuchombeza. Si unajua ni wakwe.
Wow.
Ukiongea sana inaonekana kwamba huyu mkwe vipi, huwezi kujua familia.
Huwezi jua. Lakini wewe bado utabaki kuwa juu ya mke wako. Licha ya kuwa huwezi kuwa juu ya familia, lakini yule ni mke wako ambaye unapenda mke aje wa design gani. Kwa hiyo pia unaweza ukalivalia njuga kwa upande wewe kama mume mtarajiwa.
Sijakataa, lakini mwisho wa siku baba mkwe sasa ndo aliofanyiwa vitu vyote. Kwa hiyo pia naye ana maamuzi kwa upande wake. Kama ikitokea amekubaliana, maanake yeye sasa anatakiwa akubali kwamba mimi nimekubali kumsamehe mke wangu kuendeleza tulipoishia. Kwa hiyo hapa sasa ni baba mkwe. Japo mimi natamani toka mwanzo, nimemwambia toka mwanzo natamani sana wa kunini waungane kama familia, kwa sababu najua yule ni mama, nimwambia huwezi kupata mama mwingine, mama ndo yule yule. Yaani mama ni mmoja tu. Yaani huwezi kuwa na mama wawili. Yaani unaweza kuwa na wajomba wawili, yaani mjomba mama yako akawa na kaka zake wawili, lakini huwezi kuwa na mama wawili. Kwa hiyo natamani sana yani baba mkwe sasa, babangu mkwe wamalize na mke wake na maisha na mama, wamalize vizuri, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Mtazamaji, huyu ni mme mtarajiwa wa Ashura ambaye anatoa haya. Kwa hiyo yeye kwa kile ambacho kinasemwa kwamba ndiye sababu labda ya Ashura kutomsamehe mama yake sio kweli, na kwa ambaye anaongea hapa ndio yale ambayo anamwambia Ashura. Kwa hiyo kama Ana alisema hivyo, inaonekana sio kweli, labda sijui kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya carpet, lakini kwa vyote ambavyo vinawekwa hadharani ndio hivi ambavyo vipo. Labda neno moja ambalo hujawahi kumwambia mke wako mtarajiwa, unamwambia labda hapa mbele ya kamera.
Sasa vyote nishawahi kumwambia vyote yani.
Vyote ulishawahi mwambia. Basi mkumbushe kitu chochote ambacho kizuri wewe unahisi akikisikia hapa ataona mume wangu mtarajiwa kweli ananipenda, ananijali.
Nampenda sana na nataka awe mwanamke bora, hivyo hivyo aendelee kuwa mwanamke bora, tujenge familia, tufike mbali.
Unahisi kwa kutomsamehe mama yako mkwe atakuwa ni mke sahihi?
Mbona toka hapo mwanzo alikuwa tu ni mwanamke wangu tu safi vizuri na mamake hakuwepo. Kwa hiyo sidhani kwamba hata wasipomsamehe kwamba kitabadilisha chochote.
Haibadilishi chochote.
Haibadilishi chochote, japo natamani wasameane, familia waishi pamoja. Msisitizo wangu ndio upo hapo, wasameane, familia iishi pamoja, kwa sababu hamna mama wawili, hamna baba wawili, na hata vitabu vya dini vinasema wazazi wako ndo Mungu wa duniani. Kwa hiyo wamalize tu, kwa sababu ndo familia.
Kuna baadhi ya kaka zako, ndugu zako wanapinga sana swala la wewe kuoa kwenye hii familia, wanasema unaoa kwenye familia yenye migogoro. Kwa hiyo hili swala linaonyesha kama alert, linatoa ishara ya kwamba huko kunakoelekea na wewe yanaweza yakawakuta haya ambayo yamemkuta babako mkwe. Wewe unahisi ndugu zako wapo sahihi?
Najua bwana maisha ndio Mwenyezi Mungu alikuwa atuonyesha mbeleni. Kwa hiyo sijui, japo tu mimi naomba Mungu tuishi salama, tuzeeke pamoja basi.
Mzeeke pamoja.
Yeah.
Mtazamaji, huyu ni mume mtarajiwa wa Ashura. Sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, lakini kama una swali lolote unaweza uka drop maoni yako hapo. Chao.